Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo bado tupo katika kuelezea vipindi vyetu. Sasa kwa wale ambao imekuwa ndio mwanzo kufuatilia hivi vipindi, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili kila napokuwa natuma vipindi kama hivi unakuwa unavipata. Tunaelezea mambo mengi, masuala ya majini yanapokuwa yanatesa watu, masuala ya kichawi, masuala ya chuma ulete, mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanajiri pale ambapo utakapokuwa unafuatilia kwa umakini zaidi. Tajalibu i'radhu sihri fil baiti. Dalili za kujua ndani kuna jini, ndani kuna uchawi umefanyika. Sasa ni kwamba utajuaje kama tayari wewe umeshakusudiwa na masuala ya kichawi? Lakini ni kwamba unapoona dalili moja miongoni mwa dalili ambazo nazokuwa nazielezea, basi ujue tayari hapa kuna kitu kinakuwa kimesha ingia ndani ya nyumba yako na tayari kinakudhuru. Tunasema asababu alami. Wakati mwingine unakuta viungo vyote vinakuwa vinauma mpaka unashangaa, unaamka mwili wote unakuwa unauma, viungo havifanyi kazi. Sasa hii kitaalamu tunasema sababu alami, hii visababisho vya mwili kuuma. Sasa wakati mwingine inakuwa nini? Wale wachawi wanapokuwa wanakuja wanachezea ule mwili wako, au jini mbaya anapokuwa anakuja anachezea ule mwili wako, anakukandamiza, anakusukuma katika hali ya kichawi, hali ya kukuangia, hali ambayo wewe huwezi ukatambua kirahisi rahisi. Jini mbaya au uchawi umeshaingia katika nyumba yako. Unapojua vitu kama hivi, basi utajua nini cha kuweza kufanya ili kuondoa tatizo uliokuwa nalo.